Nguvu ya imani, the dynamic of faith. So utakuwa na hiyo conversation. Roho Mtakatifu, asante kwa sababu uko hapa kwa wingi sana na utukufu wako uko hapa. I appreciate you. Natambua uwepo wako, natambua nguvu zako, natambua utukufu wako. Na asante kwa sababu uko kwenye kusanyiko hili kama roho wa hekima na ufunuo, kumsaidia kila mmoja kusikiliza kwa sikio la Roho Mtakatifu, kwa sikio lako na kutazama kwa jicho lako. Msaidia kila mmoja kuelewa kwa kina na kwa undani. Kwa jina la Yesu Kristo, amen. Nguvu ya imani ndio somo la leo, Warumi sura ya 4 mstari wa 17 hadi mstari wa 22. Tutakuwa tunasomea hapo. Warumi sura ile ya 4 mstari wa 17 hadi mstari wa 22. Tutakuwa tunazungumzia nguvu ya imani, the dynamic of faith. Faith is not static, faith is dynamic. Imani ipo kwenye mwendo, imani haijakwama, imani haijasimama mahali, imani haijatua mahali, imani iko kwenye mwendo. Hebu andika haya maneno kwa utangulizi. Imani kila wakati ipo kwenye mwendo. Faith always is in motion. Ukisikiza imani mahali ujue kuna motion. Faith is dynamic. It's not static. Haijasimama mahali. That's why tunaweza tukasema ya kwamba ever increase your faith. Yani manake ongeza imani yako kadiri uwezavyo. Ongeza mpaka Yesu atakaporudi. Because faith is dynamic. Imani inaongezeka. Imani inapanuka. Imani inakuwa. Imani inaimarika. Nimesemaje? Imani inaongezeka. Imani inakuwa. Imani inaimarika. Faith is dynamic. Imani sio kitu kilichokwama mahali, kimekaa mahali. No, imani inatembea kila wakati. Kila wakati ukiona imani ujue inatembea. Imani haikai na matarajio tu nyumbani. Hapana. Faith does not end up in wishes. Imani haiishi kwenye matamanio. I wish, I wish, I wish. Uh-uh. Faith is in motion always. Kila wakati imani ipo kwenye mtembeo, haijakwama mahali wala haijasimama mahali. Warumi sura ya 4 mstari wa 17. Naamini umeshafungua Biblia yako. Ni muhimu sana kusikiliza masomo ya imani. Tena asikilize na kuyasikiliza na kuyasikiliza. Yasikie na kuyasikia na kuyasikia. Tena yasikie kwa makini sana, kwa sababu bila ya kuelewa kwa kina kwa habari ya imani utakuwa na maisha madogo hata kama umeokoka. Warumi sura ya 4 mstari wa 17 tunaanza kusoma. Kama ilivyoandikwa, nimekuweka kuwa baba wa mataifa mengi mbele zake yeye aliyemwamini, yaani Mungu, mwenye kuwauisha wafu, ayatajaye yale yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Una tabia mojawapo ya Mungu ambaye inaonyesha imani. Mungu ni Mungu ambaye ana move mambo yake 100% kwa imani, kwa sababu Mungu aliyataja mambo yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Yaani ameyataja yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. And this is faith. Imani ni tofauti na kuona. Japo mwisho wa imani utakupelekea kuona. But faith is right. Tafundisha leo kwamba imani ni kuona, lakini sio kuona kwa macho ya mwili. Ila mwisho wa imani utakupelekea kuwa na matokeo yanayoonekana kwa macho ya mwilini. Kuna mtu atakwambia hivi, nikiona nitaamini. Tunaita aina ya imani ya Tomaso. Thomas kind of faith. Aina ya imani ya Tomaso ni imani ambayo inataka kwanza ione, inataka kwanza ipapase, inataka kwanza ishike, sema oh, hiki ni chombo cha sadaka. Oh, naamini hiki ni chombo cha sadaka. Sawa. Kikapu cha sadaka. Sasa naamini hiki ni kikapu cha sadaka. Walipomwambia Wanafunzi wenzake mitume wakamwambia Tomaso, Yesu amekuja hapa, amekuja hapa kabisa, ameongea na sisi. Akawaambia hivi, kwanza nafikiri alianza kuambia, msinifanye kwamba mimi ni mtoto, mimi ni mtu mzima, msinidanganye danganye kama mdogo. Akasema nisipomuona nikampapasa nikamgusa siwezi kuamini. Ile statement ilimfanya Yesu arudi tena, kwa sababu Yesu hakuwa na mpango, hakuwa na mtu kwenye kundi lake ambaye haamini. Ilibidi kwanza aje atibu hiyo shida ya kutokuamini kwa Tomaso ndo awe comfortable, kwa sababu jaribu kufikiria. That's why Waebrania sura 4 mstari wa kwanza inasema hivi, ikiwa ikalipo ahadi ya kuingia kwenye raha yake, tuogope mmoja wetu asije akakikosa. Maana yake nini? Mtu mmoja alisema siri moja ya tofauti sana, naomba nikupe siri. Naomba nikupe siri. Alisema hivi, inapokuja kwenye subject ya imani, inapokuja kwenye somo la imani, tunatamani kila mmoja aipate, tunatamani kila mmoja aione siri, tunatamani kila mmoja aielewe siri. Nasema kwamba ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia kwenye raha yake, tuogope mmoja wetu asije akaikosa. Maana tunatamani wote tuielewe, ifanye kazi kwa kila mmoja. Sasa Yesu alivyoona wenzake wote tayari they had faith na tayari wameshapata hiyo imani, Tomaso akawa hana hiyo imani. Na aina ya imani alikuwa na Tomaso haikuwa imani ambayo Yesu alikuwa anataka. That was not God kind of faith. That was not God kind of faith. Sasa nisikilize kwa makini. Baada ya Bwana Yesu kurudi tena, Tomaso akamwona. Akamwita kwa sababu Tomaso alisema maneno, nisipopapasa na kuangalia pale kwenye mkono wake pale, nisipoona alama za msumari, nisipopapasa nikapata zile alama, siamini. Akamwita, akaambia Tomaso njoo. Haya, angalia mikono yangu, akaipapasa. Haya, nenda kwingine, akapapasa. Nafikiri pia zile alama Roho Mtakatifu hakuzifuta wakati anamfufua Bwana Yesu, yamkini kwa ajili ya Tomaso, kwa sababu Bwana Yesu naye alikuwa anaona mbali sana. Angeondoa zile alama zile, Tomaso angebaki vile vile. Alipozigusa akagundua kwamba zipo, akasema hivi, oh my Lord my God, yani Bwana wangu Mungu wangu, maana nimeamini. Yesu akamwambia hivi, sio imani ambayo naitaka. That is not my kind of faith. Hiyo sio aina yangu ya imani. Akamwambia Tomaso, hiyo sio aina ya imani ninayotaka. Akasemaje, wewe umeona ukapapasa ukaamini. Akasema heri wale ambao hawajaniona kwa macho, hawajanipapasa, wamesikia tu na wakaamini. Kibibilia iko hivi, wewe una heri kuliko Petro, kwa sababu Petro aliona kwa macho ya nyama. That's why imani yake ikawa iko strong. Ndio alisema kwamba mwamini japo hamkumuona. Nilisoma cha waraka kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 8 nafikiri. Mwamini japo hamjamuona. Tena mnafurahi sana japo hamjamuona. Japo hamna ile physical proof, yani uthibitisho wa macho ya mwilini. Tena kwa furaha isiyoneneka. Biblia inasema kwamba wewe ambao hujamuona Yesu na hujampapasa, lakini huko hapa kanisani naamini yupo. Biblia imesema tayari umeshabarikiwa. Yaani jaribu kufikiria kuwa unatembea barabarani ukijua tayari nimeshabarikiwa, ile tu kwa kutambua kwamba Yesu yupo. Sasa kuna hiyo imani ya Petro ya kutaka kupapasa, ndio imani iliyoko duniani. Kuna mtu mmoja alisema hivi, nisipoona siwezi kuamini. Sema haiwezekani, hii imani ya kibibilia haitaki uone kwanza. Hii sio imani ambayo tunaisema kwenye Biblia kwamba nikipona ugonjwa huo ndio nitakuwa nimeamini. Hii imani hatuzungumzii hiyo imani. Tunazungumzia imani ya kibibilia ambayo hata kama ukiwa na hisia za maumivu, hata kama unaona mwilini mambo hayajabadilika, lakini bado unamwamini Mungu ya kwamba imeshakuwa settled, imeshatoka hiyo, imeshakuwa. Mungu aliyataja yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwako. Anatuonyesha asili yake ya kutaja vitu ambavyo havionekani kana kwamba vipo. Yuko interested, jaribu kufikiria. Mimi nafikiria ili si tuokoke, alikuwa anasema hivi kwa mujibu wa Warumi, kwa sababu inasema yeye aliyewajua tangu asili Aliwachagua tangu asili. Aliwachagua tangu asili, aliwatukuza tangu asili, alafu akawahesabia haki tangu asili. Mimi naamini Mungu, Adamu tu alipomesa, Mungu akaanza kuongea. Nitakuwa na watoto wazuri wanaoniamini, watakuwa wanakusanyika na kuniabudu. Nitakuwa na watoto wazuri wanaoniamini, watakuwa wanakusanyika na wananiabudu. Japo atakuwa wanioni kwa macho. Mimi nilikuwa namtembelea Adamu kabisa physically. Mimi nasema kwamba katika zile nyakati za jioni Mungu alikuwa anashuka kwenye bustani ya Eden, alafu anaongea na Adamu. Anaambia vipi, shughuli zimeendaje siku ya leo? Anafanya conversation, anaondoka. Lakini Mungu akaanza kuongea, anasema hivi, nitakuwa na watoto ambao watakuwa wahitaji niwatembelee, watakuwa wana uhakika kwamba niko hapo. Akawa anaongea maneno kwa, anaongea maneno akatupata sisi. Mimi naamini kwa sababu tabia yake ni kuyataja yasiyokuwako kana kwamba yamekuwako. Mimi naamini hivi, wakati Adamu ameharibu, baada ya Adamu kuharibu, naamini Mungu alianza kuongea kutokea siku hiyo, kwa sababu ndio sifa yake. Alianza kuongea siku hiyo, anaambia japo wameharibu, lakini watakuja watakaofanya vizuri zaidi. Watakuja watakaofanya vizuri zaidi. Bado watakuja watakaofanya vizuri zaidi. Mungu ana tabia ya kuongea. Imagine kuwa na Mungu mwenye tabia ya kuongea. Kuwa na Mungu mwenye tabia ya kuzungumza vitu ambavyo havionekani kwa macho ya mwilini. Jaribu kufikiria kuwa na binti ambaye anaweza kukaa mahali hapo akafurahi na kucheka akasema asante Yesu kwa sababu na familia bora ya baraka na utukufu na mume mzuri wa baraka na watoto wa baraka wamezunguka mezani, my God, my God. Hapo akaanza kusema wow. Ai. Yesu anasema mbinguni, anasema that is faith. Hiyo ni imani. Jaribu kufikiria, Mungu analiona jamaa fulani limekaa chumbani kwake. Alafu simama my brother, simama. Alafu limekaa pale la jangala kwenye kioo kama mkurugenzi. Nasema kwamba mkurugenzi wa kampuni la dan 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 dan. Anasema kwamba huyu mkurugenzi atafanya maajabu. Kwenye kioo hapo, huyu mkurugenzi atafanya mambo makubwa. Huyu mkurugenzi atafungua miradi mingi. Najivunia kwa habari ya mkurugenzi. Mungu yuko pamoja na huyu mkurugenzi. Mungu anamtumia kwa namna ya ajabu huyu mkurugenzi. Mungu anamtumia sana huyu mkurugenzi. Alafu Mungu anasemaje? That is my nature. Yaani ukiwa unaongea Mungu anasemaje? That is my nature. Hii ndio asili yangu. Yaani maana yake nini? Watu wawili hawawezi kuwa na njia moja isipokuwa wamepatana. Kwa hiyo Mungu anasemaje hapa? Hiyo ni mimi sasa. Hiyo sio wewe. Hapa anajisifu, hiyo sio Majaliwa. Hiyo ni mimi sasa. Mimi naongea ndani yako. Anakaa kwenye kioo anasema kwamba my Lord, my God. Unamwona tajiri mkubwa Tanzania. Unamwona? Hapo kwenye unamwona tajiri. Unamwona tajiri. Jamani, mtu mkuu sana huyu. Anafanya vitu vikubwa kwa dunia hii. Atatetemesha hii Tanzania kwa jina la Yesu. Mare dogo bare dege shata. Hapo amekaa kwenye kioo chake peke yake. Alafu Mungu anakuambia hiyo ni imani. Hiyo ndio imani yenyewe. Kwa amekaa hivyo hivyo. Do you see this man? Unaongea na chumba. Unakiambia kile chumba kwamba huwezi kuenda mtu kama huyu. Unakiambia chumba, yani kitanda wewe 4 kwa 6. Hiyo. Subiri kidogo kabla hujafurahi. Ni Mungu anayependa luxury. Kwa sababu kiti chake ni kikubwa, miguu mpaka imefika mbinguni. Unafikiri Mungu anakaa kwenye kiti kikubwa kama hilo unaweza kaa? Kwa maana yake jaribu kufikiria Mungu angekuja kulala duniani. Angelala kwa kitanda cha ngapi kwa ngapi? Imagine cha ngapi kwa ngapi? Unaelewa asingelala kwenye 4 kwa 6. Unaelewa hivyo? Kwa kuna wakati ukijiangalia kwenye kioo hivi unaangalia kitanda unasema hata ustahili kunibeba. Alafu namrudia kwenye kioo, wewe ni mtu mkubwa sana. Unaangalia kigodoro chako cha inchi 2 kwa 2, samahani, lakini unakiambia huwezi kustahili kubeba mtu kama huyu. Hapo Mungu anakuambia hii ni imani. Yesu anasema kwamba hii ndio yenyewe sasa, hii ndio imani. Watu wa Mungu, moja ya kitu ambacho, yani imani iko hivi, ukifundishwa vizuri kwa habari ya imani inakuwa ni kama kichaa fulani. Ndivyo ilivyo. Ukiona kitu kina sense sana kwenye akili zako, sio imani, ni common sense. Ukiona kinagoma kuingia kwenye akili zako, ujue ndio imani yenyewe. Kwa mfano, kujisemesha kwenye kioo sio jambo ambalo linaleta sense. Unaona kama ni kichaa fulani hivi. Kuna wakati nakaa na mimi kwenye kioo nasema my God, this great man. Yeah. Najishangaa mwenyewe kwenye kioo. Hey! Haramande gobasa. Eko pasila anga deba. Angalia huyu mtu mkuu huyu, angalia hapo naangalia kioo. Angalia huyu mtu mkuu huyu. Hey! Tanzania mtamstahimili mtu kama huyu?
Alafu mwingine anasemaje? That is my language. Hiyo ni lugha yangu mwanangu. Unaongea lugha ya juu mno, kwa sababu lugha ya wanadamu ya chini yenyewe mpaka vitu vikae sawa. Mpaka upigiwe simu na mbunge. Upigiwe simu na mbunge mpaka upate connection ndio anze kuona kwamba sasa naweza kuwa ni kama mtu mkuu. Sikiliza, Mungu ana tabia ya kuyasema yasiyo kwako kana kwamba yamekwisha kwako. Unapomsema huyo jamaa ni kana kwamba yamekwisha kwako. Sema amen kwa ujasiri. Nauliza swali, unamwona huyo mtu? Unamwona huyo binti mwenye familia nzuri ya baraka? Mimi naamini mpaka uolewe na mimi uliona hivi. Biblia inasema aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Ukiona kitu kimemtokea mtu ujue aliona hivi. Ndio maana lazima update kuona kwako, nitakufundisha kule mbele, kwa sababu vitu vitakuja kwa maisha yako sawa sawa na unavyoona. Nilisema hivi, madam niko Kahama, haijalishi niko engo gani ya taifa, ila watu watafuata kule kule nilipo. Nikasema hivi, haijalishi ya kwamba makanisa ya ABC yako Tanzania nzima. Nilisema hivi, watakuja Kahama kama uthibitisho wa neno. Nikaanza kujiambia hivi, nikaanza kuongea vile, nikaanza kuongea watu wa mataifa mengine watakuja. Yaani kama sio mwingilio wa mapenzi ya Mungu, kama sio mwingilio wa mapenzi ya Mungu kwamba labda anasema ondoka Kahama, ila kama Mungu ataruhusu nikae hapa miaka 10 ijayo, mimi nakwambia watu nchi zingine watakuja. Yaani kama sio Mungu akaniambia kwamba hello park na wanao na mke wako na watu nyumbani kwako safari, kama sio yeye, hey, kama nitakopa hapa miaka 10 ijayo, watu sio wa mikoa mingine, watu wa nchi zingine watakuja hapa, watakuja, watakuja, watakuja. Na naongevu mara kwa mara. Na mbinguni Mungu anasemaje? That is faith. Hiyo ndio imani yenyewe. Aliyataja yasiyo kwako kana kwamba yamekwako. Kwa mfano, kuna kitu ambacho ndani ya moyo wako sasa hivi unakiona. Unakiona yani kwa habari ya mji huu. Na unakiona ndani. Sasa Mungu anakuambia hivi, usipokisema akitokei. Kwa sababu na Mungu aliona, alivyoona akataja. Kwa ni tabia Mungu kutaja. Msifikiri ya kwamba tu ni miemko ya wachungaji. Msio kafikiri ni misimuko ya wachungaji. Kutaja. Mbondo, hakuna kitakutokea kwa maisha yako usipotaja. Usipotamka, kwa sababu Mungu kila ambacho alikiona alikisema, na alipokisema kilitokea kwake. Usipojipiga piga kifua ukaanza kuongea baadhi ya vitu vizito kwenye ulimwengu wa roho, havitakutokea. Biblia imesema vitu vinathibitishwa na kinywa chako. Ukisema kinathibitika roho, maana ulimwengu wa roho ni shamba. Kama mjui, ulimwengu wa roho ni shamba, na mbegu pekee yake inapokelewa kwa ulimwengu wa roho ni maneno. Na ulimwengu wa roho ndio ambao unakomandi matokeo kwa ulimwengu wa mwili. Kwa kupelekea mbegu za kutosha, mbegu za kutosha, mbegu za kutosha, mbegu za kutosha, unaanza kuotesha vitu rohoni. Vikiota tu rohoni, utaanza kuviona vinakuja mwilini. Wazi wazi. Mungu alianza kuyasema mambo ambayo hayaoni kwa macho ya nyama, kana kwamba tayari ameshashika. That is faith. Na hiyo ni imani. Mstari wa 18. Naye aliamini kwa kutarajia yasiyoweza kutarajiwa. My Lord, ili apate kuwa baba wa mataifa mengi, kama ilivyonenwa ndivyo utakavyokuwa uzao wako. Lazima ifike level kwenye maisha utarajie yasiyotarajiwa. Yaani maana yake ni ukimpelekea mwingine na blow up. Kibinadamu huwezi kutarajia mambo kama haya. Ndio maana usijione kama elimu ilivyokuona. Usijione kama taifa la Tanzania lilivyokuona. Jione kama Mungu alivyokuona. Usijione kama watu wanavyokuona. Usijione kama mazingira yanavyokuona. Jione kama Mungu anavyokuona. Unaweza kujiangalia ukasema mimi sistahili kitu kama hichi. Na kiwezi kuja kwenye maisha yako. Believe God, trust him. Mtumaini Mungu. Kwa sababu kuna watu ambao wana makampuni ya ambayo ukandarasi wa majengo na barabara nao hawajasoma.
Hawajaenda hata form 1. Wameshia darasa la 7. Waliona wakasema tafanya na wakafanya. Watu ambao walikuwa wanajenga mnara Babeli, walikuwa wana Mungu, walikuwa wamesimamia mapenzi ya giza kabisa, sio ya kishetani. That was rebellious idea. Na Nimrod maana yake nzuri ni rebellious. Jina la Nimrod maana yake nzuri ya Kiebrania ni rebellious, ni aliyeasi. Jamaa akapata wazo la uasi la kujenga mnara utakaofika mbinguni. Alafu Mungu wa mbinguni akasema hivi, japo haya sio mapenzi yangu, mapenzi yangu ni waijaze nchi, lakini kwa sababu wameona hawatazuiliwa kwa kile walichokiona. Kwa maana yake nini? Ipo kwa mwanadamu kuto kuzuiliwa kwa kile ambacho amekiona. Kwa hiyo chochote ambacho umekiona hakuna mtu anaweza kuzuia kipokea, mpaka na Mungu mwenyewe anasema hivi, siwezi kuwazuia kwa sababu wameona ndani. This is faith. Ona ndani, zungumza mdomoni. Ona ndani, zungumza mdomoni. Ona ndani, zungumza mdomoni. The more you do it, the more you vindicate your levels and your blessings in the spiritual realm. Ndivyo ambavyo nathibitisha vitu vizuri kwa ulimwengu wa roho kwa habari ya maisha yako. Kuna watu hapa itawa surprise miaka 10 ijayo utashangaa hakuna kitu cha maana kwenye maisha yako. Utakuja kutuambia bwana, nilikuwa nimekaa kwenye kanisa zuri, bwana wenzangu wamepiga hatua. Nitakwambia ulikuwa umekaa vizuri, lakini ulikuwa umekaa kidini. Kwa sababu usipoona ujue kusema, na huwezi kupokea kile ambacho hukukisema. Na kusema ni wajibu wa mtu binafsi, wala sio wajibu wa mchungaji wako. Mungu akasema watazuiliwa, maana yake watafika, wataenda. Hey. Mungu alisema hivi, watanifikia mbinguni kwa kile ambacho wamekiona. Mstari wa 19, yeye asiyekuwa dhaifu wa imani alifikiri hali ya mwili wake uliokuwa umekwisha kufa, akiwa amekwisha kupata umri kama miaka 100, na hali ya kufa kwa tumbo lake Sara. Mstari wa 20, Warumi sura 4 mstari wa 20, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini. What a scripture, what a scripture. My God, what a scripture. Huu ni mstari wa baraka. Biblia inasema hivi, lakini akiona ahadi ya Mungu hakusita kwa kutokuamini. Biblia inasema hivi, bali alitiwa nguvu kwa imani akimtukuza Mungu. Aliona ahadi ya Mungu. Nisikilize kwa makini. Hapo namuona Ibrahim. Yeah. Unamwona Ibrahim ana miaka 100, mke wake ana miaka 90. Akaanza kufanya tathmini ya mwilini, akaicheki, akasema mwili wangu umekwisha kufa. Yaani sio kwamba nimezeeka, ni zaidi ya kuzeeka. Amesema umekwisha kufa. Maana yake hauwezi kufanya uzalishaji wa namna yoyote ile. Na tumbo la mke wangu Sara limesha kufa. Tunasemaga wafu wawili wamekutana, hauwezi kuzaa muujiza. Mama tumbo limekufa. Imagine mwanamke wa miaka 90, alafu wewe unasema kwamba nimeshavuka menopause, nina miaka 50. Huyu bibi alimwamini Mungu akiwa na miaka 90 na akapata mtoto. Mtu alikuwa na miaka 90 akapata mtoto. Wewe una miaka 30, 20 na kitu usipate mtoto. Hivi uone kwamba haijakaa sawa sawa. Lakini Ibrahim alivyoona mazingira ya mwili wake akaona huu mwili mbona unakwenda kila siku na dhoofika. Biblia inasema kwamba alivyoangalia mazingira ya mwili aliinua macho yake ya ndani. Biblia inasema akainua macho yake ya ndani, sio ya mwilini tena, kwa sababu ya mwilini yameona hali ya mwilini, ya rohoni yanacheki hali ya rohoni. Mungu alimwambiaje? Alimwambia utakuwa baba wa mataifa mengi. Akainua macho yake. Tunasikilizana Joseph, Alois, hatusikilizana. Haya, akainua macho yake ya ndani, akaiona ahadi ya Mungu, akaiona ahadi ya Mungu. Ilikuwa inamwambiaje? Utakuwa baba wa mataifa. Alivyoiona ahadi ya Mungu akaacha kuangalia mazingira ya mwilini. Biblia inasema hivi, alipoiona ahadi ya Mungu, ahadi ya Mungu ikamtia nguvu. Sababu alitiwa nguvu kwa imani. Maana ahadi ya Mungu ina tabia moja. Ukiiona, ukiinua macho ukaacha kuangalia mazingira afu ukaiona ahadi, ina tabia kutia nguvu. Ikamtia nguvu Ibrahim.
Alafu Biblia inasema akimtukuza Mungu, akaanza kumtukuza Mungu wakati hajaona muujiza. Mstari wa 21. Huku akijua hakika ya kuwa Mungu aweza kufanya yale aliyoahidi. Unaweza kufika kwenye hiyo point. Ilihesabiwa kwake kuwa ni haki. Nisikize kwa makini. Lazima ithibitike ndani kabla haijathibitika nje. Andika hiyo point. Lazima ithibitike ndani kabla haijathibitika nje. Ndani yako lazima ujue umekuwa huyo mtu, umefika hapo, umepata hayo matokeo ndani, alafu naanza kuyasema kwa kinywa chako bila kuangalia mazingira yakoje. Ikishathibitika ndani, alafu ukaisema kwa kinywa chako, my Lord, hakuna kitu kitazuia hayo matokeo. Changamoto ni moja, matatizo mengi yanawarudia watu. Sababu gani? You are too slow kwenye kukiri neno na kwenye kukiri ahadi za Mungu. Wakristo wengi ni waombaji wazuri, lakini sio watamkaji wazuri. Wanajua kuomba sana na kulia, wanajua kumuuliza Mungu maswali, lakini wengi hawajui kanuni ambayo inatengeneza vitu kwa ulimwengu wa roho, na kanuni hiyo ni kuvisema vitu. Yes. Sikumbuki mara ngapi nilikiri ya kwamba mimi ni haki ya Mungu katika Kristo Yesu, na kwa sababu hiyo sijawahi kustruggle na dhambi kwenye maisha yangu ya wokovu. Even once. Kwamba kustruggle sio na tamaa, sio nimezidiwa baada ya kumwona binti fulani. Sijawahi. Ni kwa sababu nilisoma Biblia inasema ya kwamba yeye asiyejua dhambi alifanyika dhambi kwa ajili yetu, ili mimi nipate kuwa haki ya Mungu katika Kristo. Nikaanza kujiambia maneno, mimi ni haki ya Mungu katika Kristo. Mimi ni haki ya Mungu katika Kristo. I am the righteousness of God in Christ Jesus. Mimi ni haki ya Mungu katika Kristo. The more nilikuwa naongea vile, the more ilikuwa inathibitika kwenye mwili wangu. My Lord. Shala mande gobaradikos. Inakuwa hivi. Unaweza kuniambia hivi, hajawahi kusikia hata siku moja mchungaji anaumwa. Hata siku moja. Nimekuwa nikiwafundisha mara nyingi. Ingekuwa nafanyia kazi hiyo kanuni, usingekuwa mmoja wa watu ambao wanaumwa kanisani. Usingekuwa mmoja wa watu. Nimewafundisha mara nyingi, siwezi kuhesabu. Lakini changamoto kubwa ni kwamba you are too slow. Huna ujasiri wa kuongea, ni kwa sababu huna imani ndani, haijajengwa ndani yako. Sijui mara milioni ngapi nimeshakiri kwamba uzima wa Mungu unakaa ndani yangu. Sijui. Siwezi kuhesabu. Alafu nisikilize. Hiyo principle Mungu alitupa na mke wangu. Watu wakiwa wamelala, we speak to them. Tunatamka juu yao, tunatamka juu yao. Akiwa amelala pale, unashika kichwa chake unatamka, you will be genius, utakuwa mwenye hekima, utakuwa unasikiliza maelekezo ya wazazi wako. We speak. Mtu mmoja alisema hivi, namna pekee ya kuingiza vitu kwenye roho ya mtoto, ongea naye akiwa amelala. Ukiwa unaongea mtoto akiwa amelala, roho yake imetulia, kwa roho yake inasikiliza vizuri mno na inapokea. Utakuwa mwenye hekima, utakuwa bora, utakuwa na akili kubwa, hautakuwa mtu wa kawaida. Naomba napo ushuhuda wa mama mmoja, alafu then nitaendelea. Mama mmoja nilisikiza ushuhuda huu miaka kadhaa iliyopita, alikuwa anasimulia mama yangu mzazi. Yule mama wanasema hivi, alikuwa na watoto wa kike wengi. Sasa ameshasikiliza zile habari ya kwamba watoto wa kike ukiwa, unajua ule mfumo wa kwamba ukiwa na watoto wa kike una hasara. Watakuzalia nyumbani. Yani ile kwenye jamii ya kwamba ukiwa umezaa watoto wa kike umetengeneza hasara tu ya kimaisha. Sasa kuna hiyo propaganda ambayo ilikuwa ipo tayari kwenye jamii. Yeye alikuwa ni mtu wa rohoni mzuri sana. Anasema akaanza kila siku akaanza kuongelesha watoto kabla ya kwenda kazini, anambia njoni hapa, panga mstari hapa, kwa jina la Yesu mtaolewa na watu wenye akili, mtaolewa na watu wakubwa kwenye taifa hili, mtaolewa na watu wa maana, na mtakuwa na maisha ya baraka. Alafu anambia nendeni shuleni. Kuwa na mama kama huyu. Kuwa na mama kama huyu. Yaani hapo hauna mama tu, una kitu kingine cha mbinguni kabisa. Haya, mtakuwa watu wa baraka, mtaolewa na wanaume wa baraka, mtaolewa na viongozi na watu wenye heshima, na mtakuwa na ndoa za baraka. Akawa anasema na kusema na kusema, anasema mpaka wanatoka kwenye ile level yeye kwa control, wakatoka na kuendelea kusoma, wakatoka nyumbani. Anasema kila mmoja Alienda kwenye mstari wa maneno ya mamake. Unaambiwa waliolewa na viongozi wa kiserikali almost 90% ya watoto wa kike. Na hakuna ambaye alikuwa na maisha madogo wa kike, sio wa kiume. Ni kwa sababu alikuwa anawasemea. Mimi nawaza kwa habari ya biashara yako, kama ungekuwa na desturi ya kuisemea, unaambia kwamba unazaa frame nyingine kwa jina la Yesu. Yaani every time ukiingia kwenye hiyo frame yako, ukiingia tu unasema kwa jina la Yesu, unazaa frame nyingine. Inakamata maneno rohoni. Inakuwa na assignment ya kufanya roho. But you are too quiet. Watoto wanaharibika because quiet Christian, Wakristo wa kimya. Vitu vinaharibika, ndoa zinaharibika, Wakristo wa kimya. Biashara zinaharibika, Wakristo wa kimya. Wakati Mungu ambaye ni baba yako, ndio desturi yake, alikuwa anasema sio kwako, kana kwamba amekuwa huyu mama akawa anasema wanangu, mtakuwa na maisha baraka, mtakuwa na ndoa, but you are too quiet, too quiet. Unajua kulalamika, lakini hujui kuongea kile ambacho Mungu anakisema. Mwanao akiwa amelala chini kitandani usiku, speak to him, speak to her. Ongea maneno ya baraka kwake. Ukiri wa mwanangu Faith wa kila siku, lazima niingize neno genius. Sema nitakuwa genius. Anasema I am genius, I am wise, I am blessed. Mwanangu mpaka imefika level katika umri wake anamfanyaga ukiri Karis. Ana miaka 2.5, mdogo sana kuenda hivyo vitu. Sasa hivi kila siku naongea. Sikiliza, sio kwamba watu wetu hawapatagi homa, wakati mwingine wanapata homa, but we speak to them mpaka homa ina shrink. Sio kwamba tujaribiwi, tunajaribiwa. Lakini sikilize, naongea mara nyingi sana wakati yuko sawa, kwa namna ambavyo hata kama homa ikija na fight, lakini nashinda. Exactly. Kuna wakati ni kweli utaruhusu medication ni mtoto, lakini sio kila wakati. Unaambia wewe sio kwa ajili ya medication, dunia imeshaharibika. It's better speak to your children. Tulianza na chanjo si mbili, wazee wetu mlikuwa na chanjo ngapi? Baba mzee Mwanzo, miaka ile ya nyuma. Zilikuwa chanjo ngapi? Za watoto wadogo. 3. Chache sana. Chache mno. Mzungu ana ajenda uovu sana. Mzungu ni mpuzi sana. Wazee ambao walikuwa na chanjo 3 au zilikuwa zivuki 4. Naamini hivyo ilikuwa zivuki 4 zamani zamani. Ndio maana sasa hivi watu wanazeeka vizuri, wana nguvu. Kuna matakataka yanayoachiliwa sasa hivi na wazungu. Chanjo 72. Wewe mtoto atakuwa ana akili kweli? Nilimuuliza mke wangu ana chanjo ngapi mtoto mpaka sasa hivi? Mtoto mdogo below 2 years chanjo 16. That's too much. Mzungu ni mpuuzi sana. Nilimsikia mtu mmoja alikuwa anasema, anarekodiwa kwa TV ya Love World. Anasema hivi, wanangu wote hakuna hata mmoja aliyechanjwa. Na anasema ndio wenye afya kuliko wote. Anasema hakuna aliyechanjwa hata mmoja. Anasema sitaki. Alipoulizwa maswali anasemaje? Nini maana ya maziwa ya mama? Maziwa ya mama ndio chanjo ya mbinguni. Yaani Mungu alijua maziwa ya mama ndio chanjo yenyewe. Ndio yanatibu. Anasema ni watu ambao hawaugui. Check hizi takataka. Cheki hizi takataka. Nilikuwa nafuatilia Johnson anavyoshtakiwa. Johnson, of course kuna kesi ambayo anashtakiwa Johnson mpaka sasa. Johnson huyu watoto mwenye bidhaa za watoto. Unaambiwa ndo sababu kubwa ya kansa za watoto. Bidhaa, anasema bidhaa zake ameziwekea vitu vyenye content ya ambayo inazaa nani? Inazaa kansa kwa watoto. Unaambiwa imemuingizia hela nyingi, lakini ambayo ndo chanzo cha watoto kuwa na kansa. Mtoto anatoa kansa wapi mdogo? Ni hivi vitu hivi. Mtoto wana that's too much. Tuache. Inatosha. Machanjo 25 mtoto na miaka 2 anayepeleka wapi kwenye mwili wake? Machanjo 25 si ngapi? Mtoto kila siku nchai. You have to speak to your children. Ongea kwa namna fulani kwa ajili ya wanao. Ongea, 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 zungumza. Tamka. Yaani macho anafanya kazi hata kama wewe huoni, anafanya kazi ndani kwa ndani. Yanalemaza akili. Hao jamaa lasi waliokuwa nafikiria kuja kuchukua Afrika wachukue kila kitu moja kwa moja. Ila sasa tumeshakuwa na akili. Na wao sasa kama Farao alivyosema nitawatendea kwa akili. Na wanatendea kwa akili. Kwa maana tumeshakuwa na akili, tunazuia vitu vyetu kwa sababu tumejua namna ya kuvitoa. Alikuwa anazungumza mtu mmoja Rais wa Uganda ambaye Mungu amemuinua sasa hivi kwenye nyakati za mwisho kuitetea kweli, Rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni, wa Marekani walimwambia hivi, watu Ulaya walimwambia tunaomba hiyo uranium ichimbe alafu isafirishe huko haraka. Yule mzee akamwambia hivi, mnasemaje? Ni kwamba nichimbe uranium alafu niwasafirishe niwaletee huko. Akamwambia there is a human beings here in Uganda and they can benefit from uranium. Why do you want me to transport uranium to you? Ambia kuna viumbe hapa viko Uganda na vyenyewe vinatamani kuona manufaa ya uranium. Akaambia haisafiri. Haisafiri hata kiwango cha chini asipeleke. Akasema sasa hivi nimeshaongea na rais wa Russia aje kuichimba. Anasema ikichimbwa ikatengenezwa viungo vya umeme, unaambua hivi inaweza kusolve shida ya umeme kitaifa hata mara tatu ya mpaka pakawa na reserve ya umeme mara tatu ya ila wazungu walikuwa wanachukua. Ndio maana hakuna shida ya umeme Ulaya, kwa sababu anachukua uranium inazaa. Yaani uranium unaambiwa ni zaidi ya hii mabwawa ya na megawatt nyingi sana. Sasa angalia, wazungu wameona kwamba kuna majitu kama hayo yana akili. Of course yule mzee wanasema hata kama akisafiri kwenda wapi anaenda na mihogo na viazi kwenye ndege yake. Museveni anasema halagi wali. Museveni halagi wali. Anasema halagi wali. Anakulaga viazi, mihogo, maziwa fresh. Anasema maziwa si ya dukani hata hajui. Hajui hivyo vitu. Anasema hajui. Hizi si mwanaume mzima anakula tambi, yeye hajui. Anakula viazi, anakula mihogo. Ndio anasema akienda Ulaya au wapi, anasema anabeba hivyo. Ana mashine maalum za kupikia. Kwa sababu wazungu wanakufanya vibaya. Sasa kuna majitu yenye akili kama hayo. Sasa namna pekee sasa kuja kuchukua uranium ni kuanza kudili na watoto, kuwapa machanjo mengi mpaka akili zidumae, ili waje kuyaingilia kirahisi. Watu wanawaza ki century, watu wanawaza kimiongo, wanawaza miaka 10 ijayo. Alafu jaribu kufikiria usipomsemea mwanao kwa namna fulani. Semea wanao. Kwa hiyo yachukulia mambo kwa uzito. Speak to your children. Tamka kwa ajili ya wanao. Tamka, tamka, tamka. Semee, waambie hivi, uharibifu ulioko duniani hautafanya kazi kwenye maisha yenu. Sumu haitafanya kazi kwenu. Uharibifu hautafanya kazi kwenu. Kwa jina la Yesu. Alafu unaingiza functionality, utendaji kazi wa uzima wa Mungu kwenye system ya mtoto, damu na nyama. Hata kama ile jitu likija tu punch out, itatoka tu hata kwa njia ya mkojo. Yeye anabaki salama. Kama walifikiria kwamba hiyo chanjo inaweza kuingia kwenye gene, basi inaweza punch out, kwa sababu unaambia uzima wa Mungu umekaa kwenye gene, uzima wa Mungu umekaa kwenye vinasaba, uzima wa Mungu umekaa kwenye damu, uzima wa Mungu anafahamu. Mke wangu naongea kila wakati, mke wangu ni shahidi, naongea kwa ajili ya wanangu. Sitaki wa watu wa kawaida kabisa, don't need. Najua mfumo ulioko duniani ni wa ovyo sana. Sasa angalia pia na wewe. Biblia inasema giza litafunika dunia na giza kuu litafunika bila za watu. Kuna giza nene sana lipo. You are there. Unashangaa vitu vinaharibika kwa maisha yako, lakini Biblia imekupa principle, inakwambia jifunze kusema. Usiposema kwa ajili ya wanao, watabadilika kule wakiwa kule nani. Unashangaa wanajuza watoto. Sema kwa habari ya uzao wako. Uzao wangu hautaharibiwa na uharibifu ulioko duniani. Akina mama, speak out. Usipende kuongea yale maneno ya wajomba zako. Uliyasikia kwa wajomba zako na bado unaongea wewe leo. Hili ni jinga nini hili? Toka hapa. Mbwa wewe. Mama mbwa. Anambia nilipitiliza, lakini simesha kwa mama mbwa. Very important. Nikihesabu hapa kwenu, naweza kupata watu 10 ambao akiamka asubuhi ana tabia ya kusema. 10. Ndio maana mmejaa malalamiko, mmejaa maumivu, mmejaa mateso. Kwa nini? Kwa sababu hamna hiyo tabia. Na ile Biblia inaambia kwa Mungu mwenye tabia ya kuyasema yasiyokuwako kana kwamba yamekwisha kuwako. Hujawahi kushirikiana naye even once. Ila umenisikia kwa zaidi ya mara 1000. And you are there. Maisha yako hayatabadilika hivi hivi. Kuna nguvu rohoni nyuma ya maneno ambayo yametokea kwenye imani. Speak out. Tamka kwa habari ya ndoa yako, tamka kwa habari ya wanao. Yanafanya kitu rohoni.
Hayo maneno Mungu alikuwa na tabia ya kuyasema sio kwako, kana kwamba amekwisha kwako. Thank you Jesus. Sasa turudi kwenye somo letu kidogo hapo na vitu vya kuzungumza. Andika vitu vifuatavyo. Nguvu ya imani ni kile ulichokiona kwenye neno la Mungu. Nguvu ya imani, the dynamic of faith is in the vision you received from the word of God. Nguvu ya imani ni kile ulichokiona kwenye neno la Mungu. Umeona nini kwenye neno? Unaona nini kwenye neno? Neno limekuambia kwa kupigwa kwake tumepona. Umepata hiyo picha kwenye roho yako. Yakobo, umekwisha kupona. Sio kwamba utapona, umekwisha kupona. Umeona nini kwenye neno? The dynamic of faith is in the vision. The vision from scripture. Tena ni maono na picha kutokea kwenye neno. Lama shanda ingradiga sova. Kama unanielewa vizuri, nisaidia kusema amen kubwa. Mtu aliyeona kitu kwenye roho yake na hicho kitu kimefunuliwa na Roho Mtakatifu kutoka kwa neno la Mungu, haiwezekani kabisa akawa na mashaka kwenye roho yake ambaye anamwambia kwamba hawezi kuwa, hawezi kufika. Sikiliza, aliyeona ni tofauti na aliyesikia. Kuna kusikia na kuona. Aliyeona hawezi kuwa na mashaka, kwa sababu kuona kunathibitisha iko kitu kwenye roho ya mtu. Nisikilize kwa makini, kunathibitisha kitu kwenye roho ya mtu. Mimi siwezi kuwa kila kitu. Kwa sababu gani? Kwa vile nilivyoviona siwezi kuwa kila kitu. Aonavyo mtu nafsi yake ndivyo alivyo. Siwezi kuwa kila kitu mimi, never. Kuona kunaleta uthibitisho ndani ya roho ya mtu. Andika, kuona kunaleta uthibitisho ndani ya roho ya mtu. Akiona ahadi ya Mungu, Ibrahim aliona ahadi ya Mungu, aliona ahadi ya Mungu, hakusita kwa kutokuamini, kwa sababu aliona. Kwa hiyo kuona kunaleta uthibitisho ndani ya roho ya mtu. It is what you see that vindicate your spirit before God. What you see that vindicate your spirit before God. Kile ambacho nakiona kinaleta uthibitisho kwenye roho yako mbele za Mungu. Nisaidie kuandika. Ulicho nacho ni matokeo ya kile ulichowahi kukiona. Ulicho nacho ni matokeo ya kile ulichowahi kukiona. Unaona nini? Ulicho nacho ni matokeo ya kile ambacho uliwahi kuona. What you have is a result of what you saw. Uliwahi kuona kitu fulani wakati fulani, ndicho ambacho kinakutokea leo. Kama lazima uone vizuri. Nimsaidie kuandika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 22. Inasema taa ya mwili ni jicho. Msaidie kuandika Mathayo sura ya 6 mstari wa 22. Biblia inasema kwamba taa ya mwili ni jicho. Okay, taa ya mwili wako ni jicho. Na Biblia inasema hivi, jicho lako likiwa safi, mwili wako wote ni msafi. Kiingereza kwa tafsiri ya Amplified kinasema hivi, if your conscience is clean or is pure, your whole body is clean. Maana nini? Consciousness ni kweli ni sauti ya roho ya mtu, lakini kiusahihi zaidi consciousness ni matokeo ya kile ambacho roho ya mtu imekiona. Kama dhamiri yako inakwambia wewe ni mtu fulani, hakuna kitu kwenye maisha yako kitakwambia wewe sie. Wanaweza kupinga watu 1000, lakini kama uliona iko kitu, hataweza kusukuma roho yako. I am unmovable. Kwa vile ambavyo naviona kwenye roho yangu ni ngumu kunisukuma. Huwezi kuniambia kitu kiingia kwenye roho yangu kwa sababu kuna vitu nimeshaviona. Matokeo ya kesho yako yanaamuliwa na kile ambacho umekiona. So kile ambacho unakiona sasa kinakutokea muda si mrefu, au navyo mtu nafsi yake ndivyo alivyo. Badilisha namna yako ya kuona kwa jina la Yesu. Nasema badilisha namna yako ya kuona. Nisikize kwa makini. Kuna mtu mmoja hapa Kahama, sio ni Kahama, sio ni mkoa gani, aliona kasino Kahama. Na najua taarifa maisha ya watu wengi.
Mimi nasema kweli, ukiona una hamu ya kuingia kasino, ujue upagani umesha kuingia siku nyingi. The destruction is very close to you. Yaani ukishaanza kuona unatamani kuingia kasino, ujue uharibifu umejaa ndani yako. So aliona. Point I'm saying ni kwamba aliona. Aliona, aliona. Na niulize swali moja, hakuna watu ambao wanaingia mle ndani? Wengi. Aliona. Ukiona kitu kimetokea mahali fulani, ujue ni matukio ya mtu kuona. Aliona.